The Playlist. The guy your mother, your dad, and your sister love. Lil Ommy.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl semaga ka identity.
Yes, I told you leo tunapiga mastori kibao na mkali my homeboy Mayunga right here kwenye The Playlist.
Yeah.
What's up, son?
Eh bana, kama kawa my brother, how are you?
Kizazi kabisa, eh?
Sana sana bro.
Feels good to see you, by the way.
Big time, big time mi pia.
Karibu sana mzee.
Asante asante. It's been a while.
So first, yes, been a while, man. Actually, it's been a long time, man.
Kabisa. Kabisa.
So first of all, kabla ya kuisikiliza ngoma yako na kupiga story mbili tatu kuhusiana na ngoma yako mpya, kwanza tuanze kwenye story mbili tatu za Mayunga, vitu ambavyo vilitokea kabla ya the record.
Yeah.
Wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana na kuibuka mshindi kwenye mashindano ya kuimba ambayo ilihusisha mtandao fulani hivi wa simu, nadhani na TV pia ilikuwa inahusika, ukakutana na Akon, vitu vikawa vikubwa.
Yeah, bila shaka. Ni kweli. Yeah, true that. Yeah.
Since then kuna kama taswira watu walikuwa nayo kwamba since Mayunga amekuwa mshindi kwenye hili shindano na amekutana na Akon, yani huyu ndo tobo tena hilo, yani there was no turning back.
Yeah. Kabisa. Yes. Ndo basi. Yeah, sure.
Lakini ikawa kama kinyume chake, vitu havikuendelea, project hazikuendelea.
Yeah, kiukweli.
Mara baada ya kuwa ameshatoa project na Akon ndo vitu vikawa vimeishia hapo. Nini ambacho kilitokea?
Kwa kweli I say naweza kusema labda ni changamoto tu ambazo ziliweza kutokea, lakini sidhani hata kama zingekuwa hivyo, mi nadhani hata mimi mwenyewe ingekuwa ni tobo ndo tayari tushapotea hivyo, ni kinamna yake kwamba kilichotokea tu ni vitu vilianza kubadilika taratibu, hususa katika nadhani hapakuwa pia kuna maelewano mazuri, watu kujipanga vizuri dhidi ya Universal na Trace juu ya ili shindano. So kwa sababu kulikuwa kuna mvutano kidogo baada ya mimi kushinda, ni nani kati yao walikuwa wanahusika kunipeleka labda Marekani kuweza kufanya ile wimbo na Akon. Sasa kwamba labda sikujua kwamba wenyewe walikuwa wameelewana vipi, lakini so far wenyewe Universal walini sign me fresh tu kama kawaida, kama ilivyotakiwa iwe. Lakini hapo napo kulikuwa kuna tayari vitu vikaanza kuwa kuna delay za kufanya kazi, ingawa wenyewe walikuwa wananiambia wako serious sana na vile vile wangependa vitu viwe back to back, kwamba ninapoingia tu sasa tuanze kuona kazi na sio tu kutoka kwao, hata zingine kutoka kwangu. So ili mimi sasa, kwa sababu nilikuwa na kiu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kujituma ili nisimwangushe mtu. So nilikuwa nikasema wacha mimi ndo niwaoneshe jinsi gani kwamba nina kiu zaidi ya hata wao, na ndo ikatokea hata it was me ambaye nilituma kazi zangu kule kuanza kuzisikiliza wao ili waone ipi wataipitisha na ipi tuanze kuitoa, ambao mwisho wa siku ndo tulitoa Nice Couple.
Oh, yeah.
Na hiyo Nice Couple tuliitoa, lakini haikutakiwa itoke yenyewe, ilitakiwa itoke Please Don't Go Away, kwa sababu ndio kitu ambacho watu kilikuwa masikioni mwao baada ya ushindi.
Yes. Yes.
Lakini sasa na mimi nilivyokuwa naona zile delay, kwa sababu watu waishasikia kitu, unajua. Kwa hiyo nikasema sawa, record label zina system yao ya kuweza kupeleka vitu, lakini kwenye hili nikasema tu, nikatoa kama wazo binafsi yangu, nikasema mimi nadhani wakati huo tunasubiri hiyo safari ya kuelekea Marekani, basi mimi nina nyimbo hizi hapa, hebu jaribu kuzitizama ni ipi ambayo tunaweza tukaitoa kabla hata ya kwenda huko, ili walau kuwe kuna kitu watu wamesikia baada ya mashindano, kwa sababu ilitokea kimya kidogo ambacho kilisababisha hata watu wangeanza kuanza kutoa matangazo ya shindano lingine, wakati huyu mshindi ambaye ameshinda ili shindano la kwanza hakuweza hajaona bado hiyo zawadi ambao wameisikia kwa masikio yao.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, so kilichofuata ilibidi tu sasa mimi nifanye hivyo, niwape wimbo na waliupenda uzuri, na mwisho wa siku wakaniita South Africa, tukaenda tukashoot video kule na wimbo ukatoka, na tunashukuru Mungu wimbo ulifanya vizuri tu. Na baada ya hapo sasa ndo palianza kuna vitu vilikuja vikaanza kutokea. AR wangu kidogo ambaye alikuwa ananisimamia mimi, alikuja akaacha kazi, lakini hakuniambia mimi mpaka leo hata sijui ni nini shida ambayo ilimfanya mpaka aache. So hapo ndo palikuwa palianzia ugumu, kwa sababu ulitakiwa sasa unabadilishiwa AR mwingine, lakini palikuwa pana delay nyingi. Sasa as an artist kwangu mimi kidogo ikawa inaleta kidogo picha sio nzuri, kwa sababu watu wakaanza kuniuliza, watu wakaanza kuniambia bwana vipi, mbona unaona. Sasa mimi nikabidi tu sasa na mimi nakuwa nawauliza wao. Sasa zile delay za majibu kwangu nakuwa sielewi what is going on, unaona. Sasa
Ulijaribu labda kutuma emails na vitu vya namna hiyo,
Exactly. Na especially tena kuna mtu ambaye tulikuwa tuna ambaye anahusika kuweza kutufikishia nani zetu, maoni yetu.
issues zenu?
Yeah. Kwa hiyo Kwa sababu mimi AR wangu alikuwa hayupo. Sasa nani ambaye tunatakiwa tuende naye sawa ni MD mwenyewe wa nani wa I mean, wa Universal. Na kweli alikuwa anatujibu, ila tu sasa vitu vilikuwa vinachelewa sana. Unaweza kutuma email leo kaa unashangaa unasubiri hata miezi miwili sometimes, unajua. Sasa ile kidogo ikawa inaleta picha sio nzuri. Na Trace wao ikabidi sasa waanze kuniambia mimi kwamba bwana, I think we have to do something about it, kwa sababu watu tayari wameshasikia hii dhamana inabidi tuibebe sisi hapa. Kwa hiyo ikabidi waibebe wao kunipeleka kule. Kwa hiyo hapo sasa ndio kidogo wakasema, na kwa sababu sisi ndio tunakupeleka, sisi tunadhani tayari kidogo Universal akuonyesha feedback nzuri juu ya wewe. Kwa hiyo hebu tujaribu tu kutoka mule.
Oh yeah.
Yeah, tunatokaje sasa? Ila wao ndio ambao walinisaidia mimi kwamba tuweze kutoka sasa.
At least vitu viendelee.
At least vitu viendelee.
Sawa, then again mkakutana na Akon, vitu vikatokea na Akon alikwambia kwamba sauti yako itakupeleka mbali sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So far sauti yako imeshakufanyia nini?
Sana bro. Kiukweli sasa hivi naweza kusema kwanza sijaitendea haki ipasavyo kwa sababu still I have yani nina few songs ambazo nimerelease, na hii ni kwa sababu ya hizi issues za mambo ya kimkataba ambazo zilikuwa zinaweza kunizuia sometimes kufanya kazi, lakini naweza kusema kwamba ila matunda ya sauti yangu ni katika zile zile kazi ambazo nimeweza kuzifanya na kuzitoa, zilipofika mahali ambazo zilipofika zilizaa matunda mengi, connection zingine mbalimbali na watu kuona kwamba lakini sasa mbona hatuoni zaidi?
Oh yeah.
Unaona kwamba hiyo ndio ilikuwa swali lao kubwa. So hiyo ndio mimi ilionipa chachu ya kuona kwamba I think I have to do something about my career.
Oh yeah.
Yeah, so baadaye hapo ndio ikabidi tuje sasa na Trace, lakini nao kidogo kulikuwa kuna delays, some other stuff na nini. Ikaona sasa kinamna yake, naona kama turning back yangu imekuwa kidogo si nzuri. Hebu acha nikae. Nilivyomaliza nao pia nikasema acha nikae kwanza niangalie wapi nirekebishe na wapi niweke sawa, ili by the time nikiwa narudi au nikiwa naanza kufanya kazi pasiwe na hizi gaps, kwa sababu watu sasa hivi mwanangu watu wanapiga kazi bro.
Watu walale.
Watu wiki mbili nyingi watu wanaachia midude na kazi za ukweli bro. Sasa unakuta kwamba sasa unajikuta una talent, uwezo unao na nini, na watu wanatakiwa kuona mashabiki zako. Na hii ni kwa sababu tu unapokuja kwamba unapokuwa una sign mkataba na hizi record label kubwa, ukiwa msanii mdogo kidogo inakuwa kwako ni shida kidogo, kwa sababu at the end of the day utawasubiri tu wao wafanye maamuzi ya kila kitu. Na pia vile vile hata mkataba unausaini for free, lakini ukiwa kidogo ni msanii mkubwa, unaona hata wenyewe wakikuapproach kwamba wakakuita kidogo inakuwa ina uzito kwamba mna negotiate baadhi ya vitu, unaona, kwa sababu tayari wameshakukuta kwamba kuna kitu unacho na unafanya na wenyewe wamekuwa interested nacho.
Oh yeah.
No, okay.
Yeah.
Baraka the Prince by the way alikuwa ni msanii ambaye tayari ameshapata jina lake.
Yeah.
Alitemana na Rockstar kwa sababu hizo za kudhani kwamba wanamchelewesha kutoa kazi zake kutokana na utaratibu wao ambao wao walikuwa nao kwamba lazima kila msanii awe na kipindi chake cha kutoa ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia Ommy Dimpoz huyo ambaye pia yuko Rockstar, ambako Baraka yeye aliondoka, ni kwamba Ommy amerudi lakini amekuja na back to back ya Faster kwenye ngoma zake na yuko Rockstar.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani wewe Universal wamekuchelewesha na huku deserve kuwa hapa ulipo leo na ndio maana ukaamua kuvunja mkataba nao?
Yeah, of course kikweli inaweza kusema ni kweli kabisa wamenichelewesha kwa namna yake. Ingawa nashukuru kiukweli kwa kote nilikopitia, kwa sababu ni namna pia moja ya kujifunza baadhi ya vitu na kuweza kuwa strong hata zaidi. Ila kwa namna moja nyingine wamenichelewesha kwa sababu kama kungekuwa kuna back to back kama wao walioizungumza, kikweli hata Mayunga asingekuwa hata zaidi ya, yaani tungekuwa mbali sana.
No, okay.
Yeah, kwa sababu mimi nilichokuwa nimekifanya zaidi katika sababu mimi tulikaa kikao na uzuri walinipa cabinet yao wote wa watu ambao watakuwa wanahusika na mimi hususan kunisaidia kwenye swala zima la ku pursue my music. Umeona? Lakini sasa issue iliyokuja ni kwamba mimi nilikuwa ndo sasa najiona kama nitakuwa kidogo mzee, inabidi nikaze. Nilikuwa nikirudi huku na mwalimu mimi, yani every single day niko kwa mwalimu nafanya training ili nisiwasumbue baadhi ya vitu vyovyote, unaona? Kwa kama ingekuwepo ile kikweli tungekuwa mbali sana sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Speaking of wewe kuwa mshindi, kuna mkwanja ambao ulikuwa umetoka kama milioni 900 fulani hivi, ambayo hiyo ulisema ilikuwa sio pesa cash, sio taslim, ni pesa ambayo ilikuwa
Yes. Yeah. Yeah, kabisa. Include
inahusika kwenye yes, usafiri, kwenye kurecord videos na safari zako zote.
yeah. Yeah. True that.
So far hiyo pesa bado inaendelea kutumika kwenye kupush kazi zako au iliishia vipi?
Hapana, ile ilikuwa ni ya zawadi ya ile ile, I mean ule ule wimbo ambao nilikuwa nimerelease ambao ni Please Don't Go Away. Yeah, ingawa pia bado katika matokeo ya promo haikuwa kama vile ilivyotajwa, Nadhani hata kwa watu waliona kwa macho yao.
Okay, ambao ulikuwa na Akon.
Yeah. Yeah, kwa sababu ingawa pia ilileta pia picha tofauti ya kuona kwamba kama zile pesa ilionekana mimi nimepewa, lakini haikuwa hivyo. Hizo pesa sikupewa na ilikuwa ndio kama walivyosema imeinclude hivyo vitu.
Wewe unadhani milioni 900 zote zimeweza kuisha kwenye kuisupport hiyo ngoma na kila kitu, au unadhani kuna mkwanja mwingine ulisalia na umepigwa?
Kikweli sidhani ni pesa kikweli sidhani ni pesa nyingi sana, lakini sijui labda kwa namna yao ambao walivyokuwa waki organize vitu huenda ikawa. Yeah.
And talking about hizo issue za mkwanja, ngoma ambayo umemention sana hapa, Please Don't Go Away, ni ngoma ambayo pia inapatikana kwenye channel YouTube ambayo sio yako.
Yeah. Yes. Yeah.
Nadhani ni moja kati ya channel ambayo wao wanazimiliki.
Exactly.
Na kama ngoma inakaa kule katika digital platform, maana yake inaendelea bado kuingiza mkwanja.
Yeah.
Kuna mkwanja unaopata?
Yeah. Bado sijapata mkwanja wowote juu ya hii.
Du.
Yeah.
Hatari.
Kabisa.
Sawa, bio yako ya Instagram inasema Mayunga ni king of 13 African countries winner 2015.
Yeah. Yeah. Exactly.
Kila mmoja anajua kwamba Mayunga ni mshindi wa kwanza kati ya washindi ambao walishiriki kutoka nchi 13 tofauti.
Kabisa. Big time.
So why bio yako inasema wewe ni king kati ya hizo nchi 13 badala ya kuwa mshindi wa hizo nchi 13?
Yeah.
That means Mayunga unajiona kwenye nafasi ya uking mpaka sasa hivi kwenye game ya muziki, na naona bio yako inazungumza hivyo.
Well, actually ni more than that. Mayunga ni zaidi ya hata hicho ambacho umeweza kukiona hapo, lakini kwa sababu ya hiyo bio, of course, kwa sababu hilo shindano lilianzia kwangu. For the first time ilikuwa imeanza kwangu mimi, na mimi ndio ni kama mfunguzi, na ndio maana hata shindano, I mean next season ambayo ilokuja nilikuwepo pale mimi kama pia ni mgeni rasmi juu ya kuona wenzangu jinsi gani ambao palikuwepo na Kelly Hilson pia
Oh yeah.
Yeah.
alikuja, ya alikuwepo Fally Ipupa, wasanii wengi tu. Yeah. So hiyo pia ilikuwa kwa namna hiyo, na wao walikuwa wakinipa nafasi hiyo na kuheshimu pia kwa sababu nimefanya kitu kizuri na kufanya hata mashindano yaonekane yana tija nzuri, sababu ya hata feedback zilikuwa ni nzuri pia.
Okay. Comments nyingi za mashabiki ni kama wanatamani kumuona Mayunga kwenye level kubwa sana ya muziki, hata kwenye makolabo makubwa na wasanii wakubwa kimuziki.
Sana. Sana.
Na hii pia nadhani ni kitu ambayo wana comment sana kwenye posti zako on Instagram, kwenye YouTube channel yako.
Sana. Yeah. Big time.
So kuna connections zozote ambazo ulizipata za kufanya collab na wasanii wengine tofauti tofauti ukiachana na ile ambayo ulifanya na Akon?
Kikweli hicho ndio kitu katika vitu ambavyo naweza kusema huwa sichelewi kuvifanya. Connection tunazo na kuna process zingine ambazo tayari zimeshafanyika kwa baadhi ya wasanii kufanya nao kazi, lakini ugumu ulikuwa unakuja kwa wengine kwa sababu wanakuuliza management yako na wakianza kufanya follow up juu ya jinsi gani wana contact na au labda kwamba watakuwa na communication vipi, kunakuwa kuna ugumu. Kwa hiyo kidogo sasa kuanzia sasa hivi hata wakishafahamu kwamba siko katika hizo nafasi zote, itakuwa ni rahisi sasa kufanya nao kazi kulingana na mtu ambaye nafanya naye kazi sasa hivi. Na hiyo ina maana italeta urahisi wa mimi kumaliza au kufulfill zile dreams za mimi kufanya nao kazi hao watu. Yeah.
Oh yeah, kizazi kabisa. So ulikutana na Mimi Mars kwenye moja ya post zako za Instagram na ukashare picha, na mara nyingi wasanii wakikutana huenda kuna stories za collab zinaanzia hapo and stuff like that.
Yeah. Big time, yeah.
So kukutana na Mars kuna chochote kinaweza kikaja?
Yeah, of course, sure. Alafu tena hiyo inaweza kusema tu, yani kama ambavyo umenikumbusha juzi tu hapa. I mean, no, sio juzi, ni jana tumetoka kuongelea hilo swala ambalo linaenda kutokea.
Kuna lolote?
Of course, yeah.
Kuna lolote?
Kuna lolote?
Yaani lolote ukimaanisha
Ndio Mimi
Kuna
labda sijaelewa.
Mars.
lolote, yani kuna ngoma yoyote?
Ndio Mimi Mars anasemaga hivyo.
Yeah, kumbe ni style yake ya kuongea.
Haujamzoea bado.
Hapana.
Mmekutana mara moja tu.
No, mara nyingi
Kuna lolote? Sasa anavyoongea mwenyewe.
nilikuwa sija notice hiyo kitu.
Basi uta notice.
Yeah, tayari hiyo.
Yeah.
Yeah, actually ipo. Yeah, ipo hiyo kazi ambayo tutafanya.
Au kuna lolote?
Hamna, yani ni kazi tu.
I like that.
Kashtuka kama kuna lolote.
Kiukweli.
Again, December 24, 2017, kuna picha ulipost, then haukuandika caption yoyote ile, ukamtag tu alipiga hiyo picha, lakini katika comment ambazo zilikuja pale kuna comment ya Rosa Ree ilikuja na kuna comment ya Maua Sama ikaja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maua Sama akasema utafikiri sijui star gani wa mbele, kumbe jamaa mmoja hivi ti, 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 ti. Hayo maneno mengine na yaskip hapo.
Nani ambaye alisema hivyo?
Wanzega, Maua Sama huyo. Wanzega Tabora huko ndani ndani huko. So na Maua Sama again na Rosa Ree hapa.
Yeah.
Hapa tumetoka kuizungumzia issue yako na Mimi Mars.
Yeah.
Ukaribu wenu huu mpaka comment kama hizi, probably kuna vitu vinaendelea.
Exactly. Bila shaka.
Yeah.
Bila shaka. Na hiyo ndio maana nasema labda ni sasa tuseme yule mfungwa sasa hivi yuko huru. Kwa watu walichokuwa wakitarajia kukisikia back to back, now this is the time.
Oh yeah.
Yeah.
No?
Na Akon bado mna contact, stories zipo and stuff like that.
No, nisiseme uongo, Akon hatuko karibu Sana kihivyo. Yeah.
Haukuchukua contact?
No, of course contacts ni emails. So unajua ndo hiyo kitu muhimu. Contacts ni emails na kingine tu ni management ambayo wana manage. Yeah, sure.
Oh yeah. Novemba 17, 2018, last year, ulikuwa ni umemaliza masomo chuo nadhani, na ukasema kwamba da jamani, nashukuru kwa kweli haikuwa rahisi, hili nalo limeisha. Ilikuwa ni kama kile kitu ambacho una wish, lakini ilivyokuwa hii pia watu wengi labda wengine walikuwa hawajui Mayunga anasomea nini and stuff like that. So tell us about that.
Kiukweli nisiseme uongo, ndio maana nimecheka kwanza nimeona hivyo. It wasn't me ambaye nilikuwa nimegraduate katika ile Yeah, of course niamua tu kuweka tu ile nione kwamba pia watu how they gonna react about it.
Kwa uliamua kuwajaza watu.
Lakini it was ilikuwa ni rafiki yangu ambaye anaitwa Juma Uledi, Juma Hassan Uledi, ambaye alikuwa amemaliza Morogoro, so I went there kwa ajili ya kumsupport.
Ukavaa zile nguo.
Of course ni lazima kidogo. Lakini haikuwa mimi ya.
Kuna watu walipigwa pesa kwenye Facebook kwa kutumia jina lako. Ulichukua hatua gani?
Kiukweli kwanza niseme uongo, sikuwa nimesanuka mpaka nilivyokuja kuona, kwa sababu mimi kiukweli nina kauzito kidogo kwenye mtandao, hususan kwenye Facebook. Mimi ni mzito sana kuangalia message. Sasa siku hiyo nilikuwa nimepitia, ilikuwa kuna message nyingi sana. Nikaona tu acha leo nipitie nisikie mashabiki zangu wanachokizungumza juu ya mimi. Ndio nikakutana na hiyo. Na ni kwamba kwanza wengine walikuwa wanapata tabu kunipata my real account, kwa sababu yule jamaa alikuwa yani kama kakopi na kupaste kila kitu kutoka kwenye profile yangu. Lakini nicho kwanza nilichokifanya nilimfuata yeye mwenyewe, nikamwambia kwamba abadilishe na anachokifanya aache kabla hatua zingine hazijafuata.
Oh, yeah.
So yeah.
Kizazi kabisa. So introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kizazi. Yeah. E bana, ladies and gentlemen, kwanza na furaha sana leo kwa mara ya pili kuwepo katika kipindi hiki cha My Playlist with my brother and sister right there. E bana, ngoma inatambulika kwa jina la Ngozie. Ngozie ni jina tu, lakini majina yanayopatikana nchini Nigeria. Na hii kazi imefanyika na producer kutoka Nigeria ambaye anaitwa Chamberlain, ambapo imefanyiwa mixing na mastered by Fwere pale BKH Pro Studio Tanzania. Nawakaribisha kusikiliza wimbo wangu guys, please support.
Au sio? Kizazi kabisa guys, we're signing out na Mayunga right here. Endelea kunipigia kura kwenye tuzo za Afrima Marekani 2019 kama mtangazaji bora wa mwaka. Rahisi sana kunipigia kura. Bonyeza link ambayo ipo kwenye bio yangu pale juu kwenye Instagram, then hiyo link itakupeleka kwenye all categories. Shuka mpaka category ya chini kabisa, scroll down, angalia category ya radio/TV personality of the year. Chagua jina la pili kutoka juu, utaona pale Lil Ommy dash Tanzania, kibonyeze kile kama kiduara fulani hivi, kitabadilika rangi, itakuwa kama cha kijivu, then bonyeza kile kitufe cha vote. Utakuwa umenipigia kura kama mtangazaji bora wa mwaka kutoka Afrika, Tanzania nawakilisha pekee na Afrika Mashariki. Of course ushindi unakuja nyumbani, lakini pia utakuwa umeipigia kura Tanzania. So let's go. Slash drop it son.
The Playlist.